Tutaangalia kanuni inasemaje. Mpira unaongozwa na kanuni, tutaangalia kanuni inasemaje. Kwa hiyo tusubiri ifike.
Kisugu, mwanzo hamkuiangalia kanuni, mlichochagua nyie ni kula nyoya tu.
Kanuni tuliangalia, na ndio maana jana nimesikia baadhi ya influencer wa Yanga walizungumza. Mmoja walichosema, walisema wao ndio wenyeji wa huo mchezo. Wenyeji hawataandaa chochote katika huo mchezo. Mwenyeji atapokelewa na nani? Maana yake wanakwenda wanakiri hata tukio la kwanza walilifanya wao. Kwa hiyo sisi tutakapokwenda, wao kama hawapo, taratibu za mpira zitachukua nafasi yake.
Lakini Kisugu, kuzuiliwa kufanya mazoezi ndo kugairisha mechi.
Mpira unaendeshwa na kanuni brother. Mpira unaendeshwa na taratibu zake. Na ndio maana wenye mpira kwa nini walipanga siku moja ucheze kabla ya mechi katika huo uwanja? Kwa nini?
Miongoni mwa maswali ambayo sasa yanabaki yanawachanganya mashabiki, umezungumzia ishu kama kanuni kwamba wasipokuja kanuni itafuatwa, lakini nakumbuka mchezo wa awali nyinyi ndio ambao hamkwenda.
Sawa, kwa sababu wavunjifu wa kanuni. Baada ya kuona uvunjifu wa kanuni, wenye mpira wao wakaja wakazuia, wakasema mechi hakuna. Nendeni kwenye ibara ya 12 ya klabu ya Yanga, katiba yao inakiri na kukubali wako tayari kupokea maagizo na amri yote kutoka kwa nani? Chama cha mpira wa miguu. Kwa hiyo wakisema tucheze tunacheza, wakisema msicheze.
Mikoi, wanasema hawana imani na bodi ya ligi pamoja na TFF, lakini bado wanashiriki ligi ambayo iko chini ya bodi ya ligi na TFF.
Swali zuri, lakini naamini wao ndio wanaweza kuwa na majibu sahihi kuliko mimi. Swali zuri, lakini wao ndio wanaoweza kuwa na majibu sahihi kuliko mimi. Wao ndio wameandika barua, wamesema hawana imani na nini? Na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Hawana imani na bodi ya ligi. Kesho kutwa wanacheza na Prison. Nani anasimamia?
Bodi ya ligi.
Ubingwa mara tatu wamechukua, nani amesimamia?
Bodi ya ligi.
Wewe ungekuwa rais wa TFF, ungewapa adhabu gani Yanga kwa hichi ambacho kinaendelea?
Ningeangalia kanuni inasemaje.
Ukiangalia.
Kanuni inasemaje?
Mikoi.